Historia kwa kuandaa siku ya michezo na afya kwa mafundi wa Shell, ikiwaleta pamoja zaidi ya mafundi 100 na familia zao kwa burudani na ushindani mkali. Wakizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi wa Vivo Energy Kenya Peter Murungi na meneja wa mauzo ya vilainishi Steven Gikonyo walisifia mafundi kwa mchango wao muhimu, wakisema siku hiyo imelenga kujenga umoja, imani na fahari katika jamii ya Shell Lubricants. Katika mashindano hayo, timu ya HX5 FC ilitoa ubingwa wa soka baada ya kuwashinda Vivo FC mabao 3-0, huku Mohamed Tafauti akitoa tuzo ya mchezaji bora. Kando na michezo, kulikuwa na vipimo vya afya na shughuli za ustawi katika familia.
Shell organizers pia tunaweza washukuru kwa kuweza kuorganize kitu kama hii. Imeweza kuleta watu pamoja, pia mafamilia zimeweza kuja pamoja, tumeweza kujibamba na pia tunafurahia kwa sana.
That as an organization, we value the family. The people behind those people that we deal with, that's the mechanics, are also very as important as the mechanics themselves. To us, the mechanics are a true ambassador for our products. So we have used one of the key things that we believe in every society loves sports. So for today, besides having a health check for their mechanics and their family, we are also having interaction through sports. We have soccer in this platform. We have also indoor games, that's a darts, pool tables, and a children play activity or bouncing castles.